Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Adetu Media. Leo nimekuletea somo lingine fupi, namna ya kuchapa mtihani wa hisabati, how to type the math exam. Sasa jinsi ya kutype mtihani huu wa hesabu, yani wa hisabati, ni nyepesi, lakini nakuta sehemu nyingi sana tunaona watu bado wanashindwa namna ya kuchapa vizuri. Sawa, wanachapa inasomeka, lakini bado inakuwa sio kwa viwango vile au sio kwa uhalisia ule. Yaani nasema sio kwa uhalisia, mfano unakuta sehemu labda mtu alipaswa aandike alama ya kuzidisha, yeye anaweka x. Sasa ukiweka x na alama ya kuzidisha tayari ni confusion, kwa sababu x ni variable na ile alama ya kuzidisha ile ni operation sign. Sasa ni vitu viwili tofauti, ukiweka pamoja kwa maana vi mean the same, unajikuta tayari umesha changanya mambo. Sasa tuone namna gani tunafanya namna ya uchapaji. Cha kwanza tuone jinsi gani naweza nikaandika equation. Kwa hiyo ukishakuwa kwenye peji yako kama hii ya Word, moja kwa moja utakwenda sehemu imeandikwa insert. Ukibonyeza pale insert, ikifunguka hiyo insert sasa unakuja huku sehemu ya kulia kuna sehemu imeandikwa equation, chini yake kuna neno imeandikwa symbol. Kwa hiyo utakwenda hapa kwenye hiyo equation. Ukigonga pale kwenye equation tayari hii namna ya kuandika equation utakuletea pale ndani watakuletea kibox kama hicho namna hii, kwa maana anasema type equation here. Kwa hiyo wewe unaweza kuweka zile alignment zako kama kawaida, labda nataka align left kwa maana ya kuanza kuchapa, nitaandika pale equation yangu. Mfano equation yangu labda nazungumzia ni ya 2x. Ukiandika x itakuja x. Hii ni herufi kubwa, sorry, weka herufi ndogo, 2x hii hapa. Then baadaye nitakuja nitajumlisha, labda kujumlisha, unaona kwa hizi alama za kujumlisha na alama za kuzidisha, hebu tutaona baadaye kidogo tofauti na kuaje. Kujumlisha labda ni 3y, 3y ni sawa sawa na 2 labda. Sawa sawa na 2. Hebu tuone kama sijaandika hii equation yangu sijaiweka ndani ya ile alama ya equation, kwa maana kabla sijaenda kwenye insert then kwenda kwenye equation kuiandika, itaonekanaje? Haya, twende. Nitaandika 2x, alafu kujumlisha hii hapa, kujumlisha 3y. Mpenzi mtazamaji wa Adetu Media, nadhani wewe umeshaona tayari hapa jinsi inavyotokea. Angalia muonekano wa hii hapa ya mwanzo, lakini pia angalia muonekano wa hii typing ya pili. Unaona wazi kabisa kwamba hii ya mwanzo ina muonekano mzuri kuliko hii ya pili. Labda watasema tujaweka alama ya sawa sawa. Haya, tuweke sawa sawa na ngapi pale? 2. Unaona? Yaani hizi operation na hizi terms zinavyokaa hazileti mvuto mzuri. Kwa hiyo unaona asilimia kubwa watu wanatumia hii hapa badala ya kutumia hii hapa ya equation mode. Kwa hiyo tunashauriwa sasa, unapokuwa unaandika equation yako lazima uende kwenye insert, nenda kule sehemu ya equation, tayari ameshaweka program maalum kwa ajili ya kuweza wewe kuandika hizo equation zako. Basi baada ya kuona haya, mpenzi mtazamaji wa Adetu Media, sasa tuanze kuona matumizi ya baadhi ya vitu vinavyopatikana ndani ya hii sehemu ya equation. Mfano tuangalie sehemu ya kwanza, jinsi ya kutumia mabano. Mabano mara nyingi huwa yanatumika kwenye hesabu ambazo zina combine labda equation zaidi ya moja, au muda mwingine katika issue za coordinates zile. Na sehemu zingine ambazo zitahitajika mabano, basi pia tutaona namna gani tunatumia mabano. Mfano katika zile option ambazo zina combine equation zaidi ya moja, yani zile simultaneous equations, lakini pia kuna mabano mengine yana contain elements, mfano mambo ya matrices na vingine vingi. Nadhani mpenzi mtazamaji, wale ambao wako familia na mambo ya uchapaji au kutazama tazama mitihani ya hisabati, nadhani nitakuwa nimeshakutana navyo vitu kama hivyo. Basi baada ya hapo tuanze sasa na labda nataka niandike swali langu la simultaneous equation. Tunaandikaje mpenzi mtazamaji? Kama kawaida nitakwenda zangu pale sehemu ya insert. Nikishafika kwenye insert nitaenda kwenye equation, nitabonyeza. Nikishabonyeza equation, hapa hii segment ya hapa hii ya structure, structures. Kuna hii ya kwanza fraction, script, radicals, integral and so on. Ziko nyingi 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 hapa. Kwa hiyo wewe, kwa sababu tunataka tutumie mabano, nitakwenda sehemu ya brackets moja kwa moja pale. Nitakwenda kwenye brackets, nitabonyeza, nikishabonyeza ile drop down yake nitaiacha kidogo ifunguke. Itafunguka namna hii kama inavyoonekana mpenzi mtazamaji. Aha, zinafunguka, zinafunguka. Na yes. Sasa simultaneous kwa kawaida huwa ina mabano yale ya kufungua Lakini kule mbele hatufungi mabano. Nadhani wote tuko familia na hizi issue. Sasa kwa kesi hii maana yake sasa nitakwenda kwenye mabano na simultaneous, sorry, simultaneous inatumia mabano yale tunaita curl brackets. Kwa hiyo utakwenda kwenye curl brackets ambazo zina open peke yake. Ukiangalia ya kwanza ni normal brackets ambazo zinafunga na kufungua. Tuna hizi hapa hizi square brackets. Lakini pia tuna hizi hapa curl brackets. Lakini sasa shida hii curl brackets hizi zinafungua na kufunga, wakati kwenye simultaneous tunataka zile tu za kufungua. Kwa hiyo zipo nyingi nyingi, unaona hizi angle brackets and so on. So mimi nitashuka zangu mpaka sehemu ya brackets ambazo zimefungua peke yake. Hapa chini kuna segment imeandikwa single brackets. Kwa hiyo kuna hizi hapa ambazo ni left, alafu kuna hii hapa ya right. Inategemea na option yako, kama inataka mabano ya aina moja basi ya aina ipi, kama ni ya kufunga peke yake au kufungua. Na option ya mwisho ni hii hapa, unaona ni left brace. Kwa hiyo hii hapa hii utafungua hiyo curly bracket ya kufungua, utabonyeza pale. Ukishabonyeza itakuwa imefunguka namna hii. Kishafunguka utakwenda pale ndani, utaanza kuandika. Mfano inaniambia ni 2x kujumlisha, operations ziko hapa juu kwenye hii tab. Unaweza ukaenda pale kwenye alama ya kujumlisha, kama basi utabonyeza hiki drop down hapa, vitaonekana vingine vyote ambavyo vimejificha. Lazima iwepo alama ya kujumlisha. Yes, nadhani nimeiona hii hapa. Utabonyeza hapa, utajumlisha na 3y, lakini pia unaweza ukatumia hata hii ambayo ipo kwenye keyboard yako, haina shida. Unaona eh? Yes, sawa sawa na labda tuseme ni 5. Baadaye utabonyeza enter. Uki enter itatokea bano lingine tena kwa chini pale. Yes, kwa maana ya kiboma kingine kisquare. Nitaandika labda nataka niandike 5x kutoa 4y ni sawa sawa na 9. Kwa hiyo baada ya hapa utakuwa tayari umeshamaliza kuchapa swali lako za simultaneous equation. Kwa hiyo labda kama kuna maneno ya utangulizi nitaandika tu pale. Maneno ya utangulizi labda solve by elimination, let's say elimination method. Oh, sorry, method. Kwa hiyo inabaki kazi kwako wewe tu. Hapo nakuwa umeshamaliza zako kuchapa. Labda issue nyingine inabaki kama unataka mambo ya mwandiko na nini, wewe tu sasa utajichagulia mwandiko unaotaka, kama ni Times New Roman and so on, vyote utaviweka hapo, basi mambo yatakuwa yameenda vizuri. Hii ni option ya kwanza kama ni unachapa swali la simultaneous equation ambalo linahitaji mabano. Nadhani mpenzi mtazamaji tumeshaelewana hapo na mambo yanakwenda vizuri. Basi baada ya kuona namna gani tunachapa maswali yanayohusiana na mambo ya simultaneous equations, sasa tuangalie jinsi gani tunachapa maswali yanayohusiana na sehemu, yanayohusiana na mambo ya sehemu. Tuone jinsi gani tunachapa maswali yanayohusiana na sehemu. Basi mpenzi mtazamaji, tuendelee kufuatana pamoja na tuone jinsi gani sasa tunafanya hiyo kazi yetu kwa unadhifu zaidi. Mfano, nataka swali langu la sehemu kama nilivyotangulia kusema hapo kwamba mfano labda swali langu linasema simplify labda the following to the lowest term, to the lowest term. Haya, kwa hiyo kama kawaida, moja kwa moja nitakwenda sehemu imeandikwa insert. Sehemu imeandikwa insert, tuweke hapo. Aha, imeandikwa insert hapa. Kisha bonyeza insert, nitakwenda sehemu imeandikwa equation. Baada ya sehemu ya equation, hapa sasa nitakwenda hapa juu kwenye structures, hiyo tab ya structures. Kwa hiyo nikija hapa kuna sehemu ya kwanza ni fractions, nyingine script, radical and so on, mpaka mwisho kule kuna matrix. Kwa hiyo mimi nitakwenda kwenye tab yangu ya fraction kwa sababu nataka kuandika fraction, kwa hiyo nitakwenda kwenye tab ya fraction. Nitafungua hapa tab ya fraction. Kuna visehemu hivi vinne ambavyo vinakuruhusu wewe kuandika na kuna visehemu hivi vingine hapa chini vitano, hivi ni common fraction. Kwa hiyo hivi huku utaselect moja kwa moja tu inakupa. Hapa wewe utaruhusiwa kuandika mpaka hapa hizi sehemu nne. Kwa hiyo sehemu ya kwanza tumeona hii hapa, hii ni stacked fraction. Sehemu ya pili hii ni skewed fraction, lakini hapa pia kuna linear fraction na mwisho kule kuna small Fraction. Nadhani inaonekana hapo. Basi baada ya hapo utaangalia muundo wa swali lako unataka kitu gani. Hii stacked ni ile ambayo inabeba tu numerator na denominator, hakuna namba nyingine kwa pembeni, basi ziko mbili tu peke yake. Hii stacked inabeba namba za namna hiyo, lakini pia hii hapa skewed na hii hapa ya linear, na hiyo ya linear, zote zinabeba za aina moja. Kwa hiyo kwa kesi hii sasa, huyu wa mwisho yeye ana staili ya peke yake. Huyu hapa ni kwa ajili ya sehemu kwenye namba nzima, yaani mfano unaandika 2 3 ya 5. Kwa hiyo ile 2 itaandikwa kama namba nzima, lakini ile 3 ya 5 utatumia hizi small fraction kwa ajili ya kuandika. Lakini unakuta kuna maswali mengine mfano yanahitaji numerator ndefu sana, ndio. Kwa hiyo ukishakuwa na nature ya namna hii, lazima ujikute kwamba sasa unachotakiwa kutumia ni hii hapa stacked fraction. Ikiwa na maana kwamba mfano ukiandika kwa kutumia hii, ikiwa kama ni full fraction, utajikuta namba zako zinakuwa ndogo ndogo, haipendezi. Hizi hapa zote pia ni options zako, wewe unaweza kaamua namna gani unatumia kulingana na nafasi yako na uhitaji wako kwa wakati ule. Basi kwa kesi labda nataka swali langu rahisishe, mimi swali langu ambalo nataka niliandike hapa lina values nyingi kwenye numerator lakini pia kwenye denominator. Mpenzi mtazamaji, numerator nazungumzia kiasi, denominator nazungumzia asili. Kwa hiyo nitakwenda kwenye brackets za aina hii, nitagonga pale. Nikishagonga huku juu nitaandika hicho ninachokitaka. Mfano labda naandika 12 x alafu kujumlisha 3 6 labda z, alafu nitajumlisha tena labda 24. Mfano tumemaliza hapa. Nitaandika zangu direction arrow kwenda chini, nitahamia pale chini. Chini labda nataka nigawanye kwa labda kwa 12. Tayari tumemaliza kazi, mpenzi mtazamaji wa Adetu Media. Basi nitagonga hapa, tayari sehemu yangu itakuwa imejiandika vizuri kabisa kabisa. Basi baada ya hapo labda alignment nitaiweka zangu left pale, tayari nitakuwa nimeshamaliza kuandika swali langu kwa ufasaha kabisa. Basi mpenzi mtazamaji wa Adetu Media, baada ya kumaliza kuona namna gani tunachapa maswali yanayohusiana na sehemu, tuone sasa jinsi gani tunachapa maswali yanayohusiana na mambo ya exponent. Sasa exponent hii kwa ujumla wake tu hapa tunaandika script. Kwa hiyo kwenye exponent nitaifundisha katika namna zote mbili. Yaani kile kipeo kama kipo kwa juu, lakini pia kama kinamba kipo kwa chini. Nazungumzia namba kwa chini, yaani mfano unapoandika logarithm zile na base vitu gani. Nadhani tuko pamoja hapa mpenzi mtazamaji. Yaani mfano mtu anaandika log of 6 base 3 let's say. Sasa ile base 3 tunaiandikaje kwa kutumia huu ubunifu wetu wa kompyuta? Sasa tuone namna gani tunaanza kufanya maswali ya namna hii. Tuanze na swali la exponent. Labda swali nasema solve for x. Solve for x, sorry. Solve for x. Solve for x namna hii. Kwa hiyo baada ya kuandika solve for x, labda tuongeze hapa kidogo. Tuone sasa swali labda ilikuwa ni swali la exponent. Swali la exponent. Labda swali letu lilikuwa nasema 2 kipeo cha 3x kutoa 1. Sasa tunaandikaje hii sasa? Kwa hiyo nitakwenda moja kwa moja hapo juu insert, nitakuja zangu hapa kwenye equation hapa. Baadaye nitakwenda hapa kwenye script. Nitagonga pale itashuka hii. Sasa kama kipeo changu kipo kwa juu, maana yake nitagonga hii hapa ya kwanza kabisa. Kwa hiyo baada hii table ya hii chumba cha kwanza nitaandika hiyo 2 yangu labda. Alafu kichumba kinachofuata hiki cha juu nitaandika ile namba nyingine ambayo ipo kwa juu. Maana yake mfano ni 3x kutoa 1. Alafu baadaye nitabonyeza direction arrow hii ya mbele kwa maana kuelekea kulia. Nadhani ipo hapa kwenye keyboard yako, upande wa kulia mwa hiyo touchpad yako. Kulia tu touchpad kuna hizi direction arrow yeye kwenda juu, chini, kushoto, kulia. Nadhani naeleweka mpenzi mtazamaji. Basi baada ya hapo kinachofuata nitaandika labda sawa sawa na ngapi, labda tuandike mpenzi mtazamaji, andika tu hata 32 natosha. Tayari umeshachapa swali lako vizuri kabisa kwa ufasaha mpenzi mtazamaji wa Adetu Media. Baada ya hapa labda ni ile alignment, let's say tuipeleke left, ikae hapa ipendeze namna hii.
Labda tumpe nafasi na huyu tena kidogo, mpenzi mtazamaji, hapa nadhani nitakuwa vizuri zaidi. Swali linalofuata ni swala labda la logarithm. Let's say labda sasa hii ilikuwa ni swali hili hapa ilikuwa mambo ya exponent, labda swali la logarithm. Logarithm labda natuandikia find, yes, find the value of, sorry, of y, let's say, of y. Hii hapa, and the value of y, tuilaze kidogo ipendeze namna, find the value of y. Kwa hiyo value of y, issue yangu ni logarithm. Kwa hiyo nitakuja hapa kama kawaida enter, andika kidogo hapa tupate space. Yes, nataka twende na namba automatic. Basi baada ya hapo taanza kuandika hii swali letu. Kwa sababu isha logarithm tunaona ile base yetu inakuwa kwa chini, maana yake nitakuja hapa kama kawaida insert, nikisha insert na nitakwenda equation. Mpenzi mtazamaji, sasa tuko familiar, nitarudi pale kwenye script kwa sababu kile kipeo kile kinamba kidogo kinakuwa kwa chini, kwa hiyo nitabonyeza hii subscript. Na hii hapa ni hii ya kwanza ni superscript, subscript ni zile za chini. Nitabonyeza hapa hii sehemu ya kwanza nitaandika labda nitaandika log. Kwanza nitaandika log. Ehe, kinachofuata nitaandika base sasa, labda say pale ni amesema y, tuandike y. Alafu unabonyeza hii direction arrow kwenda kulia kidogo, utabonyeza mara moja, then utaandika hii namba yako nyingine, labda ni 81 mfano, alafu itafuata hiyo sawa sawa. Sawa sawa, labda tuandike ngapi mpenzi mtazamaji? 4 namna hii. Basi baada ya hapo nakuja tu hapa home kwa ajili ya alignment, labda ije pale left ikae kwa hapa chini ipendeze zaidi. Nadhani tuko pamoja mpenzi mtazamaji wa Adetu Media, endelea kufuatana nami katika kipindi hiki cha leo muhimu sana. Na baada ya hapo sasa tutaelekezana mbinu nyingine. Karibu. Basi mpenzi mtazamaji wa Adetu Media, baada ya kukamilisha jinsi gani tunatumia hiyo script, sehemu inayofuata sasa tuangalie jinsi gani tunachapa maswali ya radical. Radicals. Utaratibu ni ule ule tu, utakwenda pale kwenye insert. Ukishabonyeza insert utarudi huku sehemu ya equation. Ukishagonga equation tayari ile sehemu yako ya kuandika itakuja. Labda tuondoe kwanza hii. Labda swali letu sasa tujaliandika. Tunasema simplify. Simplify the following, let's say. Haya, andike tu walau chochote kitu. Kwa hiyo tuende hapa, nataka hizo automatic numbers ziendelee kuwepo. Basi baada ya hapo nitakwenda pale kwenye insert. Kisha insert nitakuja hapa sehemu ya equation kama kawaida, nitakwenda sehemu imeandikwa radical. Kwa hiyo nitabonyeza pale kwenye radical, watanishushia zile option ambazo zinahusiana na mambo ya radical kama unavyoona mpenzi mtazamaji. Hii ya kwanza ni curve, maana yake huandiki chochote. Ile zile ni square root moja kwa moja. Hii hapa hii ni radical with degree. Nadhani with degree maana yake ni kwamba wewe unaweza ukajiandikia chochote pale kwenye ile index. Yaani mfano labda ni twende tu moja kwa moja, unaona hapa kuna square ameandika kimbili, hapa kuna cube kwa maana ya cube root. Hiyo cube root ameandika kitatu pale. Sasa kuna zingine namba zake hazimo hapa. Kwa hiyo kama namba hazimo, maana yake kutakuwa na namna ya wewe kuziingiza. Kwa hiyo namna ya kuziingiza bracket, yaani kwa maana ya radical ambayo unatakiwa uitumie ni hii hapa. Ni hii hapa mpenzi mtazamaji. Labda tuende moja kwa moja mfano kwenye hiki kitu. Kwa hiyo nitaenda nitaigonga hiyo, kisha gonga hapa kwenye sehemu ya ki index nitaandika labda mimi nataka fifth root. Kwa hiyo baadaye hapa ndani nitaenda kuandika namba yangu labda ni ngapi? 32 labda. Mpenzi mtazamaji namna hii. Oh sorry. Tayari ukishamaliza hapa basi hii hapa utaifanyia tu ile alignment kama kawaida mpenzi mtazamaji, yenyewe itakwenda left. Basi tayari utakuwa umeshamaliza kufanya hiyo kazi yako kifasaha kabisa. Basi baada ya kukamilisha hii jinsi ya kutumia radical, labda mpenzi mtazamaji sije nikakuacha, kuna hizi issue za square roots. Square roots huwa hatuandiki ile kimbili normally. Nadhani kwenye maelekezo pia ya mambo ya hisabati yanasema hivi. Naona mfano kama huyu, ndio maana anaitwa square root moja kwa moja. Mfano mtu anataka utafute square root ya labda 64 zile ambazo zinajulikana kabisa moja kwa moja ya 64. Unaona inavyoandikwa, itaandikwa hivi yenyewe, haitakuwa na kile kibox. Sasa usije unataka kuandika namba ambayo haina radical ambayo haina kinamba hapa, alafu wewe ukaanza kutumia hiyo radical sign ambayo ina ile option ya kuandika namba, yani namaanisha hii hapa. Oh, radical, sorry, hii hapa. Usije ukatumia hii. Kwa hiyo kama haina namba, maana yake utatumia hii hapa. Kama namba yake ni tatu, unaweza ukatumia hii au ukatumia hii kwa kuandika hiyo tatu yenyewe. Au kama amekuandikia mbili, unaweza ukatumia hii the same case, au ukatumia hii hiyo mbili ukaiandika wewe. Nadhani nimeeleweka mpenzi mtazamaji wa Adetu Media.